Siasa safi, mimi nahisi labda tumpate kiongozi ambaye atakayeweza kutuletea maendeleo, mchapakazi, na sisi wenyewe pia wananchi tujitume.
Siasa mzuri ni ile ambaye inajali demokrasia kwa watu wote, yaani kwamba inajali haki za kibinadamu. Unaona kwamba siasa lazima ijue maslahi ya raia, raia wanahitaji nini. Siasa mzuri ambayo inahusika na muungano wa vyama vingi.
Siasa mzuri ni ile ya ukiwa jukwani ni kuzungumzia sera za maana za kuwajali wananchi pamoja na taifa zima kwa ujumla, kwa kujali yani ajira kwa vijana, kuwasaidia walemavu pamoja na watoto.
Kwangu mimi ninavyowaza, siasa nzuri ni ile ambapo unatoa ahadi ambazo zinatimia.
Tunachotaka sisi tuione Tanzania inavyozidi kumea, sio kuiona Tanzania ikiteketea, kwa sababu inavyoteketea Tanzania wanaumia zaidi ni wananchi ambao ni wadogo, watoto, wazee, umeona, kiasi kwamba hata wao wenyewe wanapokuwa hata kama wamekimbia wanaweza wakawa kule, kwa sababu na wenyewe wana familia zao.
Siasa nzuri uwe na ujue kwanza nini unachokiongea kwa binadamu wenzio. Sio unakurupuka tu huko, umetoka chumbani kwako na mke wako umelala wewe, umekurupuka umekuja kuongelea sisi maneno yako ya kipuzi. Hatuwezi kukuelewa, lakini ukiongea maneno mazuri tutakuelewa.
Siasa nzuri ni utendaji wa kazi na kuwasikiliza wananchi wanasema nini, na ukishawasikiliza lazima uwatekelezee kile kitu ambacho walichokuwa wamefanyaje, wamehitaji. Sio kwamba unafika kwenye jukwaa unaongea kama unavyotaka we mwenyewe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ongea kitu ambacho unajua kabisa hiki kitu sintamuuzi mtu na wala sintamkasirisha mtu. Umeelewa? Kwamba ina maana sisi kama wananchi tunaposema tuna tatizo fulani, inabidi wewe kama ni mheshimiwa ulifuatilie lile tatizo ili uje ufanyaje, utatue tatizo. Sisi tuna watoto tunasomesha, lakini ni bora kumbe hata ya kulipia ada ya mtoto ya shule binafsi kuliko tunavyosomesha. Tunaambiwa bure, tunasomesha bure wakati tunasomesha kwa hela. Kila siku michango haiishi, kila siku wanakusanya kodi, zinaenda wapi?